Ebana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi raia ambao tunatumia kodi ya 255 popote ulipo, hope upo good naendelea na harakati zako za kila siku, au sio bana? Ebana, moja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya katika maisha yako ya kila siku ni kukata tamaa. Kikubwa ni kuamini katika kile kitu unafanya kuwa kitakufikisha pale maeneo ambayo unatamani kufika one day one time. Trust in yourself, be confident, hakikisha kwamba unajitahidi, unafanya jitihada, lakini pia una work hard kuhakikisha kwamba unafika maeneo ambayo imekuwa ni ndoto yako ya kila siku, kwa sababu ukiangalia historia nyingi za watu ambao wamefanikiwa kimaisha duniani, namaanisha kibongo bongo, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania, wengi wao wametokea katika maisha duni, na ukisikiliza historia zao nyingi watakwambia wali work hard, lakini pia hawakukata tamaa, kwa sababu waliamini kwamba ipo siku watafikia yale malengo ambayo wanatamani kuyafikia siku moja, usio bana? Na tukirudi kibongo bongo, mfano mzuri, turudi kwa upande wa industry ya muziki wa Tanzania. Wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana katika nchi hii ya Tanzania, wengi wao wametoka katika mazingira magumu, yani wametoka katika familia duni na harakati kama hizo, na ukisikiliza ni kwamba wao walipitia wakati mgumu kipindi ambacho walikuwa wakijitafuta, wakitafuta nafasi ya upenyo, nafasi ya kutobolea katika tasnia yao ya muziki au karia yao ya muziki. Moja kati ya watu hao ambao wamepitia maisha magumu na kwa sasa wanafanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki ni Mbosso. Tunamuita Mbosso Khan all the way from WCB, Wasafi Classic baby, au sio bana? Chini ya mkurugenzi wao ama CEO Diamond Platnumz Simba, au sio bana? Huyu jamaa kutokana na ugumu wa maisha wa huko kijijini kwao ilimlazimu kutoka huko kuingia Bongoland kuangalia kama michongo inaweza ikakaa sawa, kutafuta ramani ambayo au channel ambayo ingempatia kipato, au sio bana? Na baada ya kuingia jijini Dar es Salaam, Mungu si athumani, kwa sababu Mungu siku zote hamtupi mja wake, akakutana na wana ambao wakatengeneza kundi linaitwa Yamoto Bendi, na walifanya vizuri zaidi kipindi hicho na ngoma zao nyingi nyingi sana, lakini baadaye kundi hilo likaja kuvunjika, na baada ya kuvunjika jamaa hakuwa na ramani yoyote mjini, hakuwa na mchongo wote mjini, ikamlazimu kurudi tena nyumbani kuangalia namna ambavyo angeweza kujisogeza, kujipanga upya, kuianza safari ya maisha yake. Bahati nzuri WCB wakakiona kipaji chake na wakaamua kumchukua, na kwa sasa tukimzungumzia Mbosso Khan au Mbosso, tunamzungumzia mtu mwingine, ni another level right now. Lakini pia mtu mwingine ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki Tanzania na ametokea katika mazingira magumu sana, mazingira duni, tunamzungumzia icon ya Tanzania kwenye tasnia ya muziki Diamond Platnumz Simba, ambaye ndo CEO wa WCB, ambaye yeye atoka kuzaliwa kwake amelelewa na mama yake peke yake baada ya kukataliwa na baba yake, na mama yake hakuwa na mchongo ambao ulikuwa ukimuingizia pesa kuanzia kipindi hicho, lakini kutokana na mapenzi ya mama, unaambiwa ngoma ya kwanza ya Diamond Platnumz, mama yake ilimlazimu kuuza kitu cha thamani ambacho alikuwa akikitumia kama mkufu ili mtoto wake aingie studio kurekodi ngoma, na ndo maana jamaa mpaka leo humwambii kitu chochote kuhusiana na bi mkubwa wake. Na Diamond Platnumz amepitia hustling nyingi sana, amehustle sana, lakini mpaka leo ni icon ya Tanzania. Tunapozungumzia wasanii ambao wanaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Na mtu mwingine ambaye ametoka katika mazingira magumu na amepitia harakati nyingi ambazo ni za kuumiza ni Harmonize, na maanisha Konde Boy, ambaye kutoka katika kuuza umachinga, kufanya umachinga na harakati kama hizo, kuchomwa na jua kila siku na kuhangaika. Nakumbuka mwaka fulani aliwahi kushiriki shindano kubwa la BSS, lakini majibu hayakuwa mazuri kwa sababu Master J alimwambia kauli moja akisema, nilishakupa no kabla hata hujaanza kuperform. Lakini jamaa hakukata tamaa kutokana na kwamba aliamini kwamba ipo siku atafikia yale maeneo ambayo alitamani siku moja aje kufika, na Mungu si athumani akamkutanisha na Diamond Platnumz, akawa ni saini ya kwanza kuingia katika lebo hiyo ya Wasafi. Lakini kwa sasa ukimzungumzia Harmonize unaizungumzia level nyingine ambao anafanya vizuri zaidi kwenye tasnia ya muziki Tanzania, na mpaka sasa anamiliki lebo yake ambayo ameita jina la Konde Gang, au sio maana? Lakini pia msanii mwingine ni Rayvanny, jamaa mmoja ambaye kutoka huko maeneo ya Green City Mbeya. Jamaa hakuwa na ramani yoyote mjini, hakuwa na mchongo wote ambao alikuwa anaufanya zaidi ya kuamini katika kipaji chake. Jamaa alikuwa anaimba sana kipindi hicho, anahangaika sana kuhakikisha kwamba kipaji chake kinaonekana maeneo mbalimbali ya Tanzania, na mpaka sasa tunavyomzungumzia Rayvanny, unaizungumzia sauti moja, melody moja makini sana nchini Tanzania, ambapo ikisimama maeneo yoyote unajua yes, this is Tanzania, Swahili Nation, au sio bana? Asiri ambayo huijui sasa kuhusiana na Rayvanny, muone tu hivi amesuka jamani, ana bonge moja la kipilipili hujawahi kuona, au sio bana? Lakini msanii mwingine ambaye anakuja juu sana kwenye tasnia ya muziki na amepitia wakati mgumu ni Anjella, namaanisha binti ambaye amesainiwa kwenye lebo ya Konde Gang na anafanya vizuri sana despite of Kuwa na ugonjwa wa miguu, lakini amehustle sana, aliamini katika kipaji chake na hakukata tamaa. Aliendelea kuamini kwamba one day one time itafika sehemu ambayo anawishi kufika kila siku, au sio bana? Okay, that is not the big issue, that is not the big deal. Nikukumbushe tu kwamba hii ni The Icon, ile time ambayo tunapata nafasi ya kupata updates mbalimbali kutoka kwa watu ambao ni mashuhuri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wakifanya vizuri katika nyanja zao mbalimbali, au sio bana? Bana, Boomplay wametoa listi ya wasanii wa Tanzania ambao wanaongoza kuwa na streams nyingi katika platform hiyo. Nikukumbushe kwamba Boomplay ni platform ambayo inahusiana na muziki worldwide, au sio bana? Na kwa sasa listi yao ya wasanii wa Tanzania ambao wana streams nyingi katika platform hiyo, wa kwanza ni Rayvanny Boy kutoka WCB ambaye ana streams milioni 44.5, lakini pia wa pili ni Mbosso Khan kutoka WCB ambaye ana streams milioni 35.3. Wakati huo Zuchu, mwanadada huyu, ana streams milioni 34, lakini pia baba lao Diamond Platnumz ana streams milioni 27.7. Wakati huo Nandy the African Princess, mwanadada ambaye ana hustle sana, ana fight sana kuhakikisha kwamba michongo yake inakaa poa sana, lakini pia anajitafuta kuhakikisha kwamba anafika pale maeneo ambayo anayahitaji. Ni moja kati ya wanadada ambao ni risk takers katika kuhakikisha kwamba maisha yao yanaenda poa sana na tasnia yao inafanya poa sana kwenye industry ya muziki. Ana streams milioni 18.6, wakati wa Harmonize Konde Boy ana streams milioni 18.1, lakini pia tupo na Aslay ambaye ana streams milioni 14.2, Alikiba ana streams milioni 10.8, Lava Lava Mr Love Bite ana streams milioni 9.8. Wakati huo anayefunga ukurasa anaitwa Marioo ambaye ana streams milioni 9.5. Katika listi hii unaweza ukaona kwamba kundi la WCB wamekuwa kama wanaodominate muziki wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia listi ya watu 10, wasanii watano wote wa WCB wamo katika listi hii hapa. Lakini pia tukumbuke kwamba Harmonize pia ni moja kati ya zao la WCB. Unafikiri ni kwa nini inakuwa hivyo? Hebu fanya kudrop comment yako hapo chini. Hii ni Uni Media na hii ilikuwa ni ile time ya The Icon. Usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Call me Pablo, the super presenter in town, the one and only. This is how we do, this is how we murder the case. Au sio bana? Ciao.